Mtebe kwa kuweza kutupitisha katika habari za michezo na burudani. Na hivi ndivyo ambavyo tunatamatisha habari yetu ya kutwa nzima leo kutoka hapa Channel 10 Plus. Mimi ni Fatma Hassan, nikutakia usiku mwema na nikuache pia na utabiri wa hali ya hewa kwa saa 24 zijazo.
Habari za wakati huu mpenzi mtazamaji, karibu katika utabiri wa hali ya hewa wa saa 24 zijazo kuanzia saa 3 kamili usiku wa hii leo. Jina langu ni Joakim Peter. Kwa usiku wa leo, hali ya ukavu na ubaridi inatarajiwa kuendelea katika maeneo mengi hapa nchini, na kiwango cha chini zaidi cha joto kinatarajiwa kuwa nyuzi joto 9 katika mkoa wa Njombe, ikifuatiwa na nyuzi joto 11 katika mkoa wa Mbeya. Lakini hali hii ya ubaridi inaonekana kupungua ukilinganisha na siku kadhaa zilizopita. Kwa siku ya kesho, mifumo ya upepo inaonyesha kuwa upepo unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 30 kwa saa katika ukanda wote wa pwani ya bahari ya Hindi. Hali ya bahari inatarajiwa kuwa na mawimbi makubwa kiasi. Hali kama hiyo inatarajiwa pia katika ziwa Victoria, ziwa Tanganyika pamoja na ziwa Nyasa. Lakini kwa upande wa ziwa Rukwa, upepo unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 20 kwa saa. Hali ya ziwa inatarajiwa kuwa na mawimbi madogo hadi makubwa kiasi. Kwa siku ya kesho, katika mikoa ya Kagera, Mara pamoja na Simiyu, maeneo haya yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua na ngurumo katika maeneo machache na vipindi vya jua. Mikoa ya Arusha, Kilimanjaro, Tanga pamoja na visiwa vya Unguja na Pemba, maeneo haya yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua nyepesi katika maeneo machache na vipindi vya jua. Maeneo mengine yaliyosalia katika nchi yetu yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi na vipindi virefu vya jua. Hadi kufikia hapo, kutoka Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania, hatuna la ziada. Asante kwa kuwa nami na kwa heri.